Mtindo wangu ule wa bango ule ni wa taratibu, lakini sasa vijana kwa kuwa wataka mambo ya moto moto, ndio wakaanzisha hizo biti zao za nzele sijui nini.
Naam, nikiamini kwamba siku yako inakuendea vyema mtazamaji popote pale ulipo. Mimi naitwa Harmsmunga the Multi Talented, unaweza ukaniita Baba Mlezi. Na siku ya leo nimefanikiwa kukutana naye gwiji, mwanzilishi ama tunaweza tukampatia majina hayo yote, mwanzilishi wa mziki huu wa rumba la kipwani almaarufu Bango. Sasa hivi tuko naye hapa na tutakuwa tunaweza kuzungumza naye, alafu tutakuwa tunaweza kujua what next. Shikamoo mzee.
Marahaba, marahaba, salama, sijui wewe tu.
Kwema. Nashukuru Mungu anasaidia.
Vizuri sana.
Mwanzo tuseme pole kwa kumpoteza mtoto wako.
Nimeshapoa poa, asante.
Labda pengine kwa yule ambaye anakutazama, naamini wengi tunakujua, mimi nakujua kama mzee Joseph Ngala, mimi nakujua kama mzee Ngala, lakini labda pengine kuna kitu cha siri ambacho mtazamaji pale hajakifahamu kutoka kwa mzee Ngala mwenyewe. Ni kitu gani labda?
Sidhani kama kuna kitu ambacho ni cha siri ambacho watu wengine hawajakijua. Wanajua kama vile vile mzee Ngala, na yale yote uliotangulia kuambia ni sawa kabisa.
Okay. Alright. Haya, huyo ni mzee Ngala mwenyewe ama ukipenda unamuita mzee Joseph Ngala, mwanzilishi wa mziki huu wa Bango. Kama tulivyosema, tumetangulia kusema pole kwa kumpoteza bintio. Labda pengine utueleze tu kwa kifupi, binti yako Matilda Mbeyu Ngala ulipomzaa, labda alikuwa mtu wa aina gani, amekuwa vipi na amekuwaje hadi kufikia sasa, kufikia umauti wake?
Alikuwa kama mtoto wa kawaida tu kama watoto wengine, isipokuwa huku mbeleni alikuja anza kupenda mambo ya music. Basi mimi sikuvunja moyo, kumwona apendelea sana mambo ya music, basi mimi nikamruhusu nikamwachia nafasi hiyo jiendeleza kidogo, na kweli aliendelea kuimbaimba, na nafikiri kuna nyimbo nyingine ambazo nishapata kuzisikia ambazo aliimba na kakake, alikuwa anaendeleza, lakini huku mwishoni alikuja kama ambaye sasa mambo ya kuimba akawa hajishughulishi nayo tena. Basi mpaka unajua maisha ya binadamu, mwishowe ameugua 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 mpaka mwisho tu ametuacha.
Tofauti na wazazi wengine, labda kwako kuna utofauti mkubwa, kwa sababu huwa sana sana hawapendi kuruhusu watoto wao wajiingize kwenye tasnia ambao wao wanafanya. Tukizungumzia wewe ambaye ni mwanzilishi wa Bango na unafanya Bango, kumruhusu mwanao kufanya mziki huu wa Bango, labda pengine unadhani wazazi wengine huwa wanakosa nini ama wanafeli wapi?
Mtoto lazima apate uhuru wake, kile anachokipenda bora kisiwe cha kuudhi au cha aibu. Kama ni cha kimaisha ya kisawasawa, unampa uhuru wake afanye vile anaonavyo. Na mimi nilimuona kuwa yeye apendelea mambo ya music, sikumzuia, maanake mimi mwenyewe pia ni musician. Sasa nikimzuia nitakuwa kama ambaye na choyo. Manake sasa mimi najua, lakini sitaki watoto wangu. Kwa hivyo nilimpa uhuru wa yeye kujiingiza kwenye ili mambo ya music.
Okay. Mbali na Matilda Ngala ambaye sasa hivi ametuacha na Jimmy Ngala, labda pengine kuna mwanao yupi tena ambaye alijitosa kwenye tasnia hii ya mziki wa Bango?
Yuko mwingine anaitwa Kilonga, lakini yeye zaidi huwa hayuko hapa Kenya. Hivi ninavyosema ankuja tu kwa shauri ya mazishi ya dadake, lakini yeye yuko Zanzibar huko Unguja huko. Yeye pia yuko kule kwa shauri ya music, anafanya music huko.
Baada ya Mzee Ngala kutoka na kuanza kuimba bango, wengi pia wakakumbatia mziki huu wa ama aina hii ya mziki wa kuimba bango. Lakini mbeleni tukaja tukaona wasanii wengine ambao waliubadilisha ule mziki, wanaita bango, lakini kidogo midundo yake ni tofauti na huu mziki wa bango. Labda pengine unadhani ni kitu gani ambacho walikikosea, ama pengine unadhani kwamba wanachokifanya ni sawa?
Walivyofanya kulingana na wao, kama wenyewe wameona sawa, ni sawa kwao, lakini kwangu mimi nimeshikilia pale pale ya music ya bango. Sasa wajua kila generation huwa ina mambo yake, jinsi mnavyoendelea kwenda, jinsi mnavyoendelea mbele, utakuta huyu atabuni hili, huyu atabuni hili. Kwa hivyo siwezi kuwalaumu wakiwa wameonelea wageuze mitindo yao, bora wawe na jina la ile mitindo, sio tena waite bango. Maanake ikiwa ni mitindo haifanani na bango, hakuna haja ya kuita bango, watafute majina yao mengine.
Lakini ninavyotazama nadhani ni mziki ambao japo mdundo yake kidogo iko mbio mbio kushinda bango, kwa sababu tunajua bango kwamba lina mapigo ya polepole na kuna mapigo ya aina ya pale ndani kwenye bango kule tofauti kuna mapigo ambayo yako mbio mbio, wenyewe wakaita nzele. Labda unadhani kuna utofauti gani kati ya ile staili na hii ya bango, na ni kitu gani ambacho watu wengi labda pengine wanaweza kupenda kule wakakosa kupenda kwa bango, ama kupenda kwa bango wakakosa kupenda kwa ile staili nyingine?
Ndio maana wakaita nzele. Maanake nzele inatokana na neno mwanzele, si ndio?
Kweli.
Sasa wao waliona ile jina la bango ile nyimbo za bango hazifanani na zile, kwa hivyo wakaziita nzele. Kwa hivyo hiyo ni haki yao, naona ni haki yao.
Labda pengine kwenye wanamuziki ambao sasa hivi wameinukia na wanaimba vizuri ikiwemo Chilibasi, Jimmy Ngala, kuna kina Ricky Melodies, Manubaya, ni msanii yupi ambaye labda unadhani anazifuata nyayo zako kabisa kwa kuimba mtindo ambao wewe mwenyewe unaukubali?
Ambaye mpaka sasa bado anafuata mtindo wangu ni huyo mtoto wangu Jimmy tu, lakini hao wengine labda huyu si watu wasifikirie ati nampendelea kwa kuwa ni mtoto wangu, la. Mimi mwenyewe nishasikiza hizi biti za wao wote, nishasikiza nikaona wale wengine wako tofauti na huyu bado, kwa vile tulikuwa pamoja kwa miaka na miaka. Sasa yeye atakugeuka vingine ni vigumu, bado yuko pale pale kwa bango. Kwa hivyo mimi na yeye bado tuko kwa bango, lakini hao wengine sasa hao siwezi kuwakatia shauri mimi, ni vile watakavyoona wenyewe, lakini ile si biti ya bango.
Ikitokea labda pengine msanii ameamua sasa hivi nataka kufanya kazi na Mzee Ngala mwenyewe, ni kitu gani ambacho lazima awe nacho, ama ni kitu gani ama ni tabia gani ambayo anafaa kuwa nayo ili kwamba umruhusu kufanya kazi pamoja naye?
Akiwa kuja kwangu ataka kufanya kazi kwangu, lazima afuate sheria zangu. Akiwa aona vigumu kufuata sheria zangu, basi hatutaelewana. Kwa hivyo mimi sitakuwa na nafasi naye.
Na sheria zenyewe labda pengine ni kama gani?
Za kimusic kuna sheria zinazotakiwa, nidhamu. Kuna mambo mengi sana ambayo kuyataja hapa ni mambo mengi sana. Kuna sheria za kimusic, yani ile behaviors na nini ambazo zatakiwa musician awe. Sio wewe kwa kuwa mpiga drums zako hizo za alafu wajiita musician. Hiyo mimi sikubaliani nayo.
Okay. Kuna wale watu ambao labda pengine wamekuwa wakisema mimi napenda Mzee Ngala aje aniimbie, lakini napenda aimbe kama mtu fulani. Ushawahi kufikia hatua ya kufananishwa na mtu mwingine kwamba nataka yeye aniimbie kama mtu fulani?
Hiyo siwezi kufanya. Tena huyo ataimba kama mimi vile nilivyoanza, na pengine nitaendelea hivyo mpaka Mungu anichukue. Lakini kusema ati nitakwenda hii nataka niimbe kama fulani, hiyo kwangu hakuna, hakuna kabisa. Huyo aimbe kama, lakini mimi
Na kweli kuna baadhi ya wasanii ambao wamekuwa wakijaribu kuigiza hata sauti yako na wakaimba kama wewe, labda pengine ulichukuliaje jambo hilo?
si vibaya. Unajua si hapa kwetu Afrika tu, hata nje kuna watu wamemsikiza mwimbaji fulani akaona akapendezewa na sauti yake akamwigiza, lakini baadaye kule mbele Pengine huwa yuwafatwa fatwa na watu sana, akaambiwa mbona wewe waimba kama fulani, si utafute namna yako. Alafu yule mtu hufanya bidii sasa akatafuta namna yake kabisa. Kwa hivyo mtu akiniigiza mimi ataniigiza kwa muda, lakini mbeleni atasumbuliwa, ataambiwa tafuta sawa namna yako kabisa.
Okay. Sasa hivi pia muda nao unaenda, tukimalizia malizia labda kwa jamii, kwa sababu mziki tunaimba ili kwamba tuelimishe jamii, tunaimba ili kwamba tuburudishe watu. Labda pengine ni kitu gani ambacho nakiona kwenye miaka 5 ijayo kwenye jamii kitakuwa kimebadilika kutokana na kuimba huu mziki wa bango ama kutokana na huu mziki wa bango? Nadhani kitu gani ambacho kitakuwa kimebadilika pale kwenye jamii?
Wajua wakati huo pengine hata nitakuwa siko mimi. Sasa siwezi kujua kutabadilika nini.
Okay, labda tangia ulipoanza mziki hadi sasa hivi unadhani ni kitu gani basi labda ambacho kimechange ama kimebadilika pale kwenye jamii?
Wajua mimi huwa sipelelezi pelelezi sana mambo, lakini nikisema ni kama ulivyosema kuwa ile mtindo wangu ule wa bango ule ni wa taratibu, lakini sasa vijana kwa kuwa wataka mambo ya moto moto, ndio wakaanzisha hizo biti zao za nzele sijui nini za mbio mbio. Sasa hayo ndio kama mabadiliko labda naweza kusema, lakini katika mambo mengine sijui kama kuna mabadiliko yoyote.
Okay. Na labda kwa experience yako na umri wako na tangia ulipoanza mziki, unadhani mtu akikuletea mziki akikwambia wewe ni mkongwe na wewe ndio ulianza kuimba huu mziki wa bango, naomba usikize na unirekebishe, kitu cha kwanza kusikiza kwenye wimbo huu ni kitu gani?
Nitasikiza ile sauti aliyotumia kama iko sawa. Wajua music pia ina sheria zake. Wacha musician, music yenyewe pia ina sheria zake. Nitasikiza ile sauti alivyoipanga kama inakwenda sawa, nitajua. Na pili nitasikiza maneno anayosema kama yana maana yana maana ama ni mambo ya puzi puzi tu namna hii. Hake siku zote msikizaji, hata kama nyimbo mbaya, lakini akisikiza maneno akiona maneno mazuri, ataipenda hiyo nyimbo. Kwa hivyo hayo mambo mawili unasikiza vile alivyoimba, maneno yake yasema.
Haya, tukomee hapo, lakini kabla hatujaondoka, umwambie tu mtazamaji pale kitu fulani, mwambie tu kitu chochote kuhusiana na mziki huu mzima wa bango, ama pengine labda una usia fulani, mwambie tu kwa ufupi, babu, tupe usia.
Ambalo naweza kuambia ni nidhamu, nidhamu katika maana hii si starehe, ni kazi. Ukiwa umejitolea kuingilia music na umejitolea, huna shughuli nyingine unafanya, basi wewe hesabu ni kazi. Lakini ukiwa uenda kwenye kucheza music wachukulia kama starehe, basi ufike popote. Utakuwa yani hutaeleweka, mara uko pale, mara uko pale, mara uko pale. Basi na watu wakishakujua wewe ni mtu aina gani, hawakutaki. Kwa hivyo ningependa nidhamu, nidhamu ndio kitu muhimu sana. Yaani chukulia music kama kazi yako, usichukulie kama starehe, chukulia kama kazi yako. Ukifaulu kufanya hivyo utakuwa sawa.
Na kwa mashabiki labda pengine ambao wanakutazama,
Mashabiki napenda muwe na mimi mpaka siku ile nitakapoondoka hapa duniani. Musiseme yule alikuwa mzee sasa music yake tuitaki tena.
wasiseme kwamba umezeeka, kwani muziki wako bado hawapendi.
Mimi hata nikienda pale napiga kuwafurahisha wao tu, lakini mimi mwenyewe huwezi kuniona hata siku hata naingia uwanjani kucheza cheza dance.
Wanacheza.
Sishughuliki na hayo. Kwa hivyo mimi nitazidi kuwafurahisha mpaka siku ile mwili wangu utakataa, utasema sasa mzee pumzika, basi nitawacha.
Niseme asante sana kwa muda wako mzee wangu.
Asante.
Haya, alright, na mimi hapa basi sina la ziada.
Kuzungumza tu moja, amesema na akatoa wasia, akagusia vitu kama vile nidhamu, akasema kwamba ni vitu vya kuzingatia hasa inapofika ni kwenye mambo ya huu muziki. Mimi sina la ziada, siku zote nitasalia kuitwa Harmsmunga the Multi Talented, lakini ukiwa na haraka ama ukiwa na muda zaidi unaweza kuongeza jina la baba mlezi na mambo yatakuwa yanakwenda safi. Tukutane panapo majaliwa wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi kwa heri.
Pepeta bango pepeta, leo twakesha na bango tu. Pepeta bango pepeta,